Ndiyo masalio ya shambulizi la hapo jana jioni eneo la Milihoi karibu na Mpeketoni, kaunti ya Lamu. Jedida ambaye alikuwa ndani ya hili gari kaponea chupuchupu.
Sisi tukaingia msituni, sasa wakatufiatulia risasi lakini hazikutuwahi. Sasa tukaingia msituni, kila mtu akajificha kivyake, hata wenzangu sijui wako wapi. Sasa dereva ndiye tulimwacha hapo. Sasa akijaribu kugeuza gari ndio atoroke. Sasa sisi tukakimbia.
Kati ya watu wanne waliokuwa ndani ya lori hili ni wawili tu ndio waliponea kwenye tundu la sindano.
Walikuwa kitu tuseme 30, lakini sio less than 20.
Shambulizi hilo lililetea vifo vya watu wawili na majeruhi wawili, mmoja wao akiwa ni afisa wa polisi wa utawala. Wawili hao wanaendelea kupata matibabu mjini Lamu na walitarajiwa kusafirishwa kwa ndege hadi jijini Mombasa kwa matibabu zaidi.
Lakini Mungu ametujalia inshallah tuko wazima.
Gari moja jingine pia lilichomwa moto na wavamizi hao kutoroka na gari la polisi ambalo limepatikana jioni ya leo.
Oh, ni gari yenu waliteka nyara. Manake ndio walikuwa nayo hapo, ndio waanze kutufiatulia risasi tutoroke, walikuwa na hiyo cruiser. Mimi sikuweza kuisoma number plate, lakini hiyo mchoro wa ndovu niliuona nikiwa mbali, nikaona ile ni ya wildlife.
Kulingana na mkuu wa operesheni ya kulinda msitu wa Boni James Ole Serian, wanajeshi wakishirikiana na maafisa wa polisi wanaendelea na msako mkali katika msitu huo ambao magaidi hao wameufanya kuwa ngome yao. Marufuku ya kutotembea usiku tayari umetolewa katika kaunti ya Lamu kwa muda wa siku 90 zijazo. Alex Kubasu, Citizen Nipashe.